Bana, mbungi dhidi ya Tanzania Prisons limetamatika na tumeshinda goli moja. Sasa miongoni mwa wananchi waliokuja uwanjani ni hawa hapa ambao niko nao hapa jukwani. Mambo vipi mzangu?
Bwana poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa.
Niambie, dakika 90 za leo unazizungumzia vipi?
Dakika 90 kwanza zilikuwa ngumu kwa mchezo kipindi cha kwanza, lakini tukakaa tukatulia tukajiuliza ni wapi tunapokosea.
Okay. Okay.
Lakini namshukuru sana mwalimu, alichokifanya ni kwamba amefanya sabu ya akili na imetuletea matunda
Ndio. Okay, sababu ya nani?
ambayo ni Depu.
Depu. Lizungumzie goli la Depu.
Goli ni wao wenyewe tu kwa sababu amejichanganya na kwa sababu mtu alikuwa kwenye penalty box, haikuwa na mambo mengi, huwezi kutoa pasi pale.
Ndio.
Ni lazima yani ni lazima upige kamba moja kwa moja hata kama ingelikuwa ni mimi.
Na hiyo ndio kawaida ya Depu, hana mambo mengi.
Maana nishacheza sana mpira lakini haikuwa nafasi yangu, labda niseme kwa wakati huo.
Okay.
Lakini kwa pale hata kama iwe ni wewe au mimi, naweza mimi kupiga kamba pale moja kwa moja.
Baba vipi? Achana na mtu kwanza, mwambie utampigia huyo. Mambo vipi?
Poa, tuko vizuri.
Uko vizuri? Niambie, una furaha kiasi gani kuchukua alama tatu za leo?
Ni furaha kubwa, ni furaha kubwa sana.
Ndio.
Hatuna cha kusema, tunamshukuru tu Mungu.
Ndio.
Sisi kupata pointi 3 na kusogea kwenda kukaa juu. Tunamshukuru sana Depu, Mungu aendelee kumsaidia, aendelee kufunga, aendelee kufunga, mwisho wa siku achukue kiatu.
Ndio. Inshallah. Baba, kelele nyingi sana. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Na nguvu ya kupiga tarumbeta unayo.
Sahihi, ushindi upo.
Sisi tumeshinda. Bana, tuma salamu kwa watu ambao wameumia sana leo sisi kushinda.
Kikubwa zaidi Tanzania Prison. Tunaheshimu. Hata hivyo leo wamecheza kwa kutuheshimu, ndio maana tumefunga goli moja.
Okay.
Wangejilipua, wangesema wapishana anga. Leo hii tano.
Wangekufa nyingi. Wangekufa tano na wao.
Tano ukavu.
Okay. Ushindi huu una udedicate kwa nani? Kama zawadi kwa nani?
Hii zawadi leo kwanza Depu katuheshimisha sisi wananchi.
Ndio. Njoo mwananchi, njoo.
Depu ni mchezaji mkubwa sana. Depu hesabu ya kocha leo kafanya hesabu ambayo ni technique, yani hesabu kocha.
Subiri, subiri.
Kwa Depu, goli la Depu ni nzuri sana.
Upande wa Depu umenoga baba. Vipi mzee wangu?
Aisee, shwari, niko vizuri hapa.
Uko vizuri? Bana wewe, kuna watu wameumia, kuna watu walizani mechi tuna draw babangu.
Na najua wameumia.
Wape salamu.
Nawapa salamu kwanza ndugu zetu hao ambao ni upinzani, kwamba wajue kwamba jana mechi walibebwa, sisi watu bebwi.
Ndio.
Umeona mbungi limepigwa hapa na umeona goli la Depu, sio la offside, sio la nini, wala sio la kudownload, ni goli ambalo kila mtu kaliona.
Tunafaitia alama zetu. Ndio. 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 Ndio.
Najua kila mtu kaliona. Kwa hiyo hii ni maumivu yao.
Ndio.
Hii ni salamu. Sema mama bwana, nacho wakubali. Kwa kuja kwa adabu.
Ndio.
Wakuja vibaya vibaya leo kwa saba.
Wangekufa nyingi. Bana, mtu akikuuliza Depu ni mchezaji wa aina gani, unamuelezeaje?
Lakini heshima. Kaka, Depu tunamchukua kama kina Haaland, Uingereza, Man City. Yaani Depu unafanya nani hapa mzee? Depu ni kitu kingine.
Volunteer hakuna.
Bwana wapi utamuona wapi?
Lamine Yamal.
Utampata wapi?
Ni kama Mbappe tu.
Ndio.
Lamine Yamal huyo.
Utampata wapi mtu kama huyu?
Utampata wapi?
Si unaona watu wenyewe wanamtolea mate saa hizi.
Ndio, ndio.
Huyu ni mtu, ni mashine bro.
Depu ni mashine.
Ni mashine, lakini bwana ningeshauri ndugu zangu, kocha bwana, kwani amwanzishi Depu? Au anamwanzisha bwana.
Anamwanzisha. Limeisha hilo babangu. Bwana wananchi, ndio maoni ya wananchi wenzetu baada ya mchezo wetu kutamatika dhidi ya Tanzania Prisons sasa hapa. Tanzania Prisons hapa. Kutokea hapa Jamhuri Stadium, mimi ni Alwata Abdulaziz, mwenzangu ni Frank Mpelumbe. Bye bye. Mambo vipi?
Poa brother, niambie.
Bana, niambie ushindi wa leo unaozungumziaje?
Sasa tumepokea
Nakushikia.
vizuri, tunashukuru Mungu tumepata pointi 3. Lakini shida yetu tuletea Depu. Tunamtaka Depu hapa.
Nataka kumpa nini
Tunamtaka Depu? Tunamtaka kuokotesha maokoto. Aje achukue maokoto brother.
Sawa, nakuletea Depu. Baba, mambo vipi? Niambie unazungumziaje dakika 90 za leo?
Kabisa. Ushindi mzuri.
Unazungumziaje mchezo leo?
Bana ni mzuri sana. Tumeenjoy sana mashabiki wa Yanga.
Okay.
Kabisa.
Baba, Prison alikuwa kama wamebana hivi.
Asa hawa watoto leo watakuwa wametumwa, lakini mtu mbaya Depu amefanya mambo yake aliyozoea kuyafanya.
Dakika za jioni wameachia.
Ushanielewa? Yale ni mambo ambayo Depu amezoea kuyafanya. Ila brother nakwambia, naomba kaniletea Depu hapa basi.
Nakuletea Depu. Baba, mambo vipi?
Mambo safi, kwema kabisa. Aisee, mchezo wa leo nauona ulikuwa mgumu sana kipindi cha kwanza, lakini nahisi kipindi cha pili atafanya atapiga vizuri
Yanga bingwa miaka buku. Miaka yote Yanga bingwa.
Mungu mwema ndio hivyo, tumejalia goli moja.
Hata mmoja.
Mungu nashukuru mambo.